Ni mambo ya masikitiko, ni mambo ambayo yanatia huzuni kwa wanachama na wapenzi wote wa Simba. Timu inacheza kama vile chezi, wachezaji uwanjani hawapambani, hawajitoi, hawajitumi, hawaonyeshi nini ambacho wanachokipigania, nini ambacho wanachokihitaji, au chochote. Yaani mtu anacheza mechi kama vile ndondo tu, imradi kaja pale kacheza, mechi imekwisha, afai kaondoka zake. Ni kitu ambacho sio kizuri kwenye klabu yetu kama ya Simba. Ni timu kubwa, ni timu barani Afrika inajulikana. Siwezi kulaumu sana wachezaji sana. Siku zote mizizi inaanzia chini. Inawezekana kwenye uongozi wetu sisi wa klabu au uko sawa sawa. Na kwa nini uko sasa eza labda kuna madai wanadai au kuna mambo hayaendi sawa pale klabuni. Haiwezekani mchezaji ambaye unamsajili kwa gharama kubwa sana, unamtoa nje huko wapi Ghana, Zambia, wapi wapi, anakuja hapa afu anacheza chini ya kiwango. Inatakiwa uongozi wa klabu ya Simba ujitafakari, ujitafakari, ukae chini, waone wapi una shida. Kama kuna posho zao hawapewi au allowance zao zile hawapewi, wawape. Haiwezekani Simba wachezaji mechi na Mtibwa, yani uwanjani wachezaji hawapo kabisa, yani hawapo kabisa, yani hawapo, yani hawaonyeshi chochote. Kama timu inapambana au timu kuna kitu kinahitajika. Mimi nataka kuomba tu wapenzi, sisi wanachama tunaumia sana na klabu yetu tena sana, tunasikia sana miaka 4 mfululizo hatuna ubingwa. Huu mwaka tena watano unakwenda hatuna ubingwa. Vikombe vyote hatupo navyo, FA, Mapinduzi, sijui wapi hatuko navyo. Ina maana hii ni timu yetu imekuwa nini? Hawa wachezaji wanacheza vile, kuna shinikizo lipo lazima, na viongozi pia wanajua. Ili sisi tunaomba tu wanachama na wadau wakae chini, haya mambo yao wayatatue, wayaondoe. Sababu gani inafanya sisi kutosa amani, furaha? Kuna mshabiki wote sasa wa Simba, yote wa Simba, ukiambia hivi Simba akwambia hebu niache kwanza, sababu anaona hata kuongelea klabu yake anashindwa, sababu klabu haifanyi vizuri, klabu haiendi mwendo mzuri, klabu inasua, yani ndani kuanzia wachezaji mpaka kwenye viongozi. Sasa hapa shida ni mzizi mkubwa. Kwanza twende kwenye viongozi. Viongozi wenyewe kama wenyewe hawaelewani, hawapatani, hawashikamanani, hamna mshikamano au hamna chochote ambacho kinafanyika, au posho zao, allowance zao, vitu vyao au mishahara yao hawapewi kwa wakati, au hawapewi kabisa. Lazima wachezaji wacheze chini ya kiwango, sababu wale ni wachezaji ambao wamekuja kujani kupambana, kujani kuonyesha, ili pia wana familia, kuna watu nyuma wanaangalia, ndugu jamaa, marafiki wote nyuma wanaangalia. Kwa hiyo leo hii kama mtu umpe allowance yake, umpe posho yake, umpe kile ambacho anachokihitaji, hawezi uwanjani akapambana na hawezi uwanjani akajitoa, lazima atacheza chini ya kiwango. Kwa mimi ni yangu naomba tu, tunaumia na vile tunasikitika sana, sababu klabu haiendi mwenendo mzuri, klabu haipambani, wachezaji hawaonyeshi. Uongozi tunawakombeni, mkae chini, mjitafakari, mjitafakari, mjitafakari kwenu. Yaani mnaumiza watu wengi sana, watu wengi wanaumia, watu wengi wanazimia, au wana furaha na timu yao, au wana amani na timu yao, au wana umoja na timu yao. Nyie ndio mnaojua mzizi hapo katikati kuna nini.
Wengine wameingia chini na kuchimba ndani na kusema kama inawezekana viongozi wanapewa hela ya kwenda kusajili wachezaji na wanaomba asilimia 10 ya usajili huo, inawezekana hata kwenye mishahara yao huenda kuna asilimia wameombwa, ndio maana hawachezi kwa kujituma.
Ndio maana nakwambiaje, mtu unamchukua kwa gharama kubwa, unamtoa Ghana wapi popote ule kwa gharama kubwa, alafu anakuja hapa anacheza chini ya kiwango, hapo kuna shida. Yaani tusidanganyane wala tusiongee kwa kupapasa maneno, hapo kuna shida. Ni kweli unavyosema wewe, sometimes usikute mtu anakuja pale 10%, mimi unaenda Simba Sports kiasi kadhaa, mimi nitachukua kiasi kadhaa cha kwako wewe. Maana watu wanakuwa wanadhani chini ya kiwango. Mimi nataka kuambia tu mwongozo wetu, haya mambo tuyaondoe, haya mambo hayafai. Yaani nyie mnafurahia, kuna kipindi timu inafanya vibaya, timu haiendi vizuri, viongozi kuna baadhi pale wanachekelea, wanafurahia. Mimi nakwambia viongozi wanachekelea, wanafurahia Simba inavyosuasua, Simba inavyokuwa haifai vizuri. Pale kuna shida, shida tena kubwa sana. Na kesho kutwa Ijumaa tuna mechi na Mwarabu. Kwa mwenendo huu hatuwezi tukatoboa. Mtibwa, mechi tu ya Mtibwa tumeona wachezaji wanavyojituma. Aje huko na kwenda kwa Mwarabu, Mwarabu anataka pointi 3 ili ajikishie kwenye nafasi yake ya kwanza, atakuacha kweli?
Ushangaa 3 4 5 7 kwenda mbele unafungwa. Kwa hiyo sisi safari hii tumefeli, na tumefeli kuanzia kwenye upande wa uongozi. Uongozi wa Simba huko thabiti, uongozi wa Simba sio watu wa mpira. Uongozi wa Simba pale umegawanyika, una makundi. Wao ndio wanaosababisha paka timu yetu inafanya nini? Inayumba. Wao ndio wanaofanya paka wachezaji hawajitoi, hawajitumi kwenye pitch. Yaani wao ndio wana shida. Yaani hakuna lingine. Tusilaumu sana wachezaji. Wachezaji mimi niko nao nyuma. Kwa nini hawajitumi? Labda kuna posho zao, allowance zao, mishahara yao, watu labda ndio hiyo unavyosema 10%, watu wengine wanachukua hivi. Hatuwezi tukafika mbali. Hatuwezi tukafika.
Tukisalia hapo hapo kwenye uongozi wa Simba Sports Club, umeonekana ukilegalega, lakini pia bado unaonekana ukiendelea kulegalega kwa usajili wanaofanya. Mashabiki wa Simba Sports Club hawaridhiki nao. Ikiwepo jana hapo wametambulisha Kibabage, na wengi mashabiki wa Simba wameonekana kutokufurahishwa na kusema kwamba huyu alishafeli kutoka Dar es Salaam Young Africans, akaenda Singida Black Star nao akafeli. Kwa nini msajili wakati mnaona tunapitia changamoto ngumu katika timu yetu?
Unajua inafika wakati uongozi hawana cha kufanya. Choni, kwa nini nakwambia hivi? Yaani wanafanya vitu kwa ajili ya kuona labda watu wanaweza wakafurahia au watu wanaweza wakawashangaa. Kweli unavyosema. Mchezaji katoka Young Africans kaenda Singida, leo Simba anamchukua. Simsemi kwa vibaya, sababu najua historia yake. Nimeona Yanga vipambana, nimeona huko ni si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Na inawezekana akaja pale akaonyesha nini ambacho anacho. Na kila mtu akashangaa. Lakini usajili wetu sisi wa msimu huu hakuna usajili, ni usajili wa ujanja ujanja wa kusuasua, usajili ambao au very serious. Kwa sababu kweli sasa tunaamua tutoe watu fulani waje watu fulani wenye uwezo ili Simba imove kwenda mbele. Hakuna. Tunaona ni mambo ni yale yale. Pale kuna shida blaza. Tena hiyo shida ni kubwa zaidi. Hiyo shida kama wasipoifanyia kazi mapema na tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa ngapi? Kama hiyo shida ikiendelea hivyo hivyo, Yanga anaweza kawa bingwa mara 10 mfululizo kama vile wanavyosema.
Bwana Roja, umesema hapo kwamba mnaelekea uchaguzi tarehe 29, lakini mashabiki wengi wa Simba Sports Club wamebaki njia panda wakijiuliza kwamba uongozi ulitangaza kwamba tarehe 5 kadi za wanachama wa Simba Sports Club zitaanza kugawiwa, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kama ni kimya, yani kama wana mpango yao wao binafsi.
Ndio maana nakwambia nimeona tu wanachama wanavyolalamika kuhusu kadi. Kweli aliahidi tarehe 5 kadi zinatoka huyu mwenyekiti wetu, lakini imefika tarehe 5 mambo yote hakuna. Pale kuna ujanja ujanja. Sawa? Hatuna viongozi, tuna watu ambao watoto wa mjini wenyewe wanakuambia ni watu ambao wenye mipango yao. Yaani watu ambao hawawezi Simba ikamove kwenda mbele. Unasema swala la kadi tarehe fulani, inafika tarehe fulani umekaa kimya, utoe lolote, uzungumze lolote. Ni mambo tu ya uongo. Unakumbuka kuna kipindi alikuja Manzoki. Huyu mtu huyu alikuja Manzoki pale, akasema Manzoki anakuja nini nini. Yaani watu wanafanya kama hivi ni sinema fulani hivi kuwafanya watu pale walizike kwenye mkutano fulani, afu mbeleni hakuna ambayo yanafanywa kazi. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatuna uongozi. Yaani ni kweli. Ni kweli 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 hatuna uongozi. Na tukitaka tu move lazima tufanye tufagie pale. Mfagio uwe mkubwa zaidi, tuanzie kwanza kwenye viongozi ambao si thabiti kwenye klabu yetu, ambao haiwezi klabu yetu ikamove kwenda mbele kupitia wao. Unaona? Wameongea masuala ya kadi, hakuna chochote. Wanakwenda kwenye mambo fulani, hakuna chochote. Yaani ni watu ambao wanaongea hadithi lakini vitendo hakuna. Sasa hivi mpira sasa hivi au kwa hivyo mambo sasa hivi hayako hivyo. Unapoamua kufanya kitu fulani au kusema kitu fulani, kifanye ili watu wakione, sawa? Lakini mambo masuala ya hadithi hadithi, uongo uongo, ukishapita na kati. Sasa hivi hakuna mtoto, kila mtu mzima, na kila mtu hivi ana upeo, na kila mtu hivi anafahamu, na kila mtu hivi anaelewa wewe nini ambacho unachokisema kina maana gani. Wewe sasa hivi ukamwogopea mtu sasa hivi, dunia sasa hivi ilivyo, mambo yako mtandawazi. Kwa hiyo watu bado wanaishi maisha, uongozi wetu bado wanaishi maisha yale ya nyuma yale long long time ago. Ukasema fulani mimi fulani nataka daraja afu daraja yenyewe uweki. Sasa zana za uongo hakuna. Lazima tupate viongozi ambao sio waongo, tupate viongozi ambao kweli wana uchungu na klabu yetu, viongozi kweli wenye impact na klabu yetu, viongozi kweli wanajua mpira ni nini, na viongozi ambao wanajua nyuma Simba ina watu nyuma, inawaangalia, ina mashabiki karibia elfu ngapi nyuma, ili wale unawaumiza katika nafsi yao, wanaumia, wanasikitika, wanakosa ubingwa, wanakosa maendeleo kwenye klabu yao. FO bado tupo, upo tu kwenye klabu. Kwa hiyo yani kitu hakiwezekani. Kwa sisi Mimi tunalia na uongozi, ndio maana inakuja wakati wachezaji pia wanao pia kwenye pitch hawafanyi vizuri. Uongozi ni mbovu, hakuna pale uongozi wa mpira hakuna.
Bwana Roja, kwa kumalizia na hili hapa, kauli ambayo ameitoa semaji Ahmed Ally imewakwaza wana Simba na kusema kwamba Ahmed Ally sasa ameanza kuwachoka kwa kusema kwamba kama hauna moyo mgumu basi uwanjani usikanyage.
Kaka, katika watu ambao wanaopambania Simba na katika watu ambao wanaoisemea Simba na katika watu ambao yani Simba inayumba, anajaribu kutengeneza slogan za maneno za uongo za nini, Ahmed Ally. Sasa inafika wakati anachoka. Unajua kuna kipindi unaweza ukafanya watu waamini vitu fulani. Sasa ushaongea yote tayari imeisha. Sasa la kuongea pia una. Kwa hiyo ndio maana kaongea vile, sio kwa ubaya, kwa wema. Kaona mbeleni hakuna mwanga mzuri. Sawa. Mtu ambaye anayemlaumu Ahmed Ally labda kwa nafsi yake, kaona mbeleni hakuna mwanga mzuri, sababu katetea sana timu inayumba, timu haina ubingwa miaka 4, lakini Ahmed kwenye media anatetea, anapambana, anazungumza, anatengeneza maneno ya slogan, anatengeneza maneno ya uongo ili watu walizike. Sasa inafika wakati naye moyo wake, nafsi yake umechoka, ndio maana akaamua kuongea tu ukweli.